Na mtazamaji, tuendelee na taarifa kuu za mchana wa leo. Baada ya chuo cha kiufundi cha CIT kufaulu kupandishwa daraja na kuwa chuo cha kitaifa huko Taita Taveta, chuo hicho kimeongeza kozi tofauti zikichochea kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi. Hali hii imechochea hazina ya CDF Voi kutoa shilingi milioni 1.5 za kufadhili chuo hicho.
Chuo cha kitaifa cha Taita Taveta ni mojawapo ya vyuo vya kiufundi vitakavyofaidi kwa kupata mgao mkubwa wa basari kwa wanafunzi kutoka familia zisizojiweza.
Tukimaliza zoezi hili kwa vyuo vikuu, tutakuwa tumepatia basari wanafunzi 1773 na tutakuwa tumewapatia milioni 18,250,000.
Hatua ya kupandishwa daraja ya chuo hiki kikiwa mwamko mkubwa kwa sekta ya elimu kaunti ya Taita Taveta.
Tumeshaongeza courses fulani kwa sababu ya elevation hiyo, na tumeenda katika ile mfumo wa training inaitwa dual training, ambayo wanafunzi wanakuwa hapa wakifunzwa kwa muda alafu wanaenda katika industry.
Washikadau wa elimu wakisisitiza umuhimu wa kuweka mikakati ya kuinua elimu mashinani.
Na tumesimama na vyuo vyote na hasa hasa chuo hiki kwa sababu elimu ni kitu ambayo inasawazisha maisha.
Licha ya utoaji basari za elimu kwa wanafunzi wa viwango vyote, malalamiko yamesheheni kutoka kwa wazazi na baadhi ya washikadau wa elimu kuhusu maslahi ya wanafunzi wa sekondari ya msingi ya JSS ambao wameathirika na mgomo unaoendelea wa walimu wasio kwenye mkataba wa kudumu.
Masala ya watoto wetu hayatiliwi maanani na ni makosa sana, ni makosa sana kwa sababu wale watoto ni wengi na hakuna mtu wa kuangalia pale shuleni. Hatujui asubuhi ukimtoa mwanao aende shule anaenda kufanya nini kule.
Wazazi wako nyumbani na mnajua watoto wenyu walimu hawako shuleni, na walimu wazazi pia tunataka muingilie kati.
Mwenyekiti wa kamati ya budget na appropriation Mheshimiwa Ndindi Nyoro aliulizwa swala hilo na akasema pia kitaifa kuwa hizo pesa zimetengwa.
Wanataka kuconfirm 26,000 teachers only on permanent and pensionable terms, na sisi tumesimama imara kwamba hatutarudi shuleni kama walimu 46,000 wote hawatapatiwa barua za permanent and pensionable terms.
Ni mikakati inayozidi kuwekwa na viongozi kwa ushirikiano na serikali kuu na ile ya kaunti kuona kuwa elimu mashinani inapigwa jeki licha ya changamoto zinazokumbwa.
Na ni kama serikali haielewi. Wazazi tunaumia, tunasikitika, tunaona ya kuwa masala ya youth, masala ya watoto wetu hayatiliwi maanani.
And our aim is that the political class is assisting us to offer bursaries to maintain these children, to make sure that they complete, to graduate and become productive people in the society.
Keith Simiyu, Runinga ya Citizen.
Tukisalia kwenye masuala ya elimu, walimu wa sekondari.